Tunamshikilia Ali Mwakisu, huyu ana miaka 37, mkazi wa Ndola, kwa tuhuma za kuvunja store usiku na kuiba mahindi gunia 20 pamoja na maharage gunia 8. Tukio lilitokea tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 9:30 alasiri huko katika kijiji cha Ndola, kata ya Nsalala, tarafa ya Usongwe, wilaya ya Mbeya vijijini, ndani ya mkoa wa Mbeya. Na katika misako iliyoendelea maeneo mbalimbali tumefanikiwa kumkamata. Ni kwamba mnamo tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya usiku, mtuhumiwa alivunja store hiyo ya mfanyabiashara aitwaye Jenny Mwangaile, huyu ana miaka 28, mkazi wa Ndola, na kuiba mali hizo. Mtuhumiwa amehojiwa na amekiri kutenda kosa hilo, na tunaendelea kuwatafuta watuhumiwa wengine walioshirikiana naye katika wizi huo. Tunatoa rai kuachana na matukio ya wizi, kwa sababu misako ya jeshi la polisi tunayoendesha Mbeya ni misako mikubwa na misako mikali, mwizi hawezi kukatiza. Lakini katika mazingira mengine pia polisi mkoani Mbeya tunamshikilia mtu mmoja kwa kosa la kukutwa na pombe hizi haramu zilizopigwa marufuku nchini. Ni kwamba tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 10 jioni huko maeneo ya Kyela, kata ya Ndandalo, tarafa ya Unyakyusa, wilayani Kyela, mkoa wa Mbeya, tulifanikiwa kukamata pombe kali aina ya Win box 3, lakini tukakamata Cafe na box 3 na Ice box 1 pamoja na Zikomo box 1 zilizotengenezwa nchini Malawi ambazo zimekatazwa kuingizwa nchini Tanzania. Tunaendelea na msako wa kutafuta watuhumiwa ambaye alikimbia baada ya kuwaona askari na kutelekeza pombe hizo. Lakini tutoe rai pia kwamba biashara za magendo kwa Mbeya tunasema hapa unaweza ukafanya lakini utafilisika mtaji. Unaona, amekutwa na box hilo, alipoona askari tu kakimbia. Sasa hizo pombe hakuchukua bure, amenunua. Ni obvious mtaji hapo umekatika, kwa sababu hatapewa mtu huyo. Lakini tukimkamata pia ataishia gerezani. Lakini katika hatua nyingine pia jeshi la polisi Mbeya tunaendelea kuhakikisha kwamba amani na utulivu unashamiri, na hii migogoro inaendelea kwenye makanisa mbalimbali katika mkoa wetu. Sisi tumesema hapa sio mahali pake. Tutaendelea kupambana nayo mchana na usiku. Tatizo la migogoro ndani ya makanisa lisimamiwe na mabaraza yaliyo kanisani, walimalize kwa amani na utulivu, kwa sababu kwanza lina discourage na kukatisha tamaa hata wafuasi na waumini wanaokuja kusali. Wakianza kuona baba askofu, mchungaji wanagombana ndani ya kanisa, hiyo imani itatoka wapi? Haiwezi kuwepo. Katika hatua nyingine, ukiacha matukio ambayo yamekuwa yakiendelea hapa kwenye jiji la Mbeya, mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 1 jioni, huko katika eneo la kanisa la Evangelical Assembly of God Tanzania EAGT lilopo Ilemi B ndani ya jiji la Mbeya, kulitokea vurugu kati ya askofu mkuu wa kanisa hilo Bwana Brown Mwakipesile na timu yake kutoka makao makuu Dodoma dhidi ya waumini wa kanisa hilo, ambapo walipinga aliyekuwa mke wa marehemu askofu wa kanisa hilo marehemu Uswege Mwakafwila asichukue nafasi ya uaskofu mkuu wa kanisa hilo. Wale wafuasi wa nje wote walikataza hilo. Alitoka askofu kutoka Dodoma mwenye dhamana na hilo kanisa kuja kumsimika huyu mke wa marehemu mchungaji mwanzilishi wa kanisa, walikataa. Zikapigwa taarifa simu polisi kwamba jamani, kwenye kanisa fulani askofu amefungiwa, wananchi wanarusha mawe, wanataka kumuumiza na kumjeruhi. Sasa kilichofanyika ni kwamba polisi walikwenda wakatawanya wale watu waliokuwa nje, wakamtoa yule askofu kule kwa amani, akawa ametoka. Ni kwamba mchungaji huyu Uswege Mwakafwila ambaye ndiye mwanzilishi wa kanisa hilo kwa sasa ni marehemu, alifariki tarehe 30 Januari mwaka huu. Maaskofu wa jimbo waliamua kumteua mchungaji Francis Joseph Mpole kuwa mchungaji wa kanisa hilo. Lakini mke wa marehemu huyu Uswege Mwakafwila ambaye anajulikana kwa jina la Suma Mwakafwila alipinga uteuzi huo kwa madai kuwa kushirikishwa kwenye uteuzi huo. Baada ya kupinga, alikwenda kulalamika makao makuu ya kanda, ambapo hakusikilizwa na kupelekea malalamiko yake makao makuu Dodoma, na ndicho kilichomfanya sasa Brown Mwakipesile mchungaji akaja kwa ajili ya kuja kulitafutia suluhu. Siku ya tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka huu, Brown Mwakipesile pamoja na timu yake walifika Mbeya na kufanya kikao ambacho kilitengua uamuzi wa mchungaji wa Francis Mpole na kumteua huyu mke wa marehemu Suma Mwakafwila. Lakini majority na waumini wengi hawakulikubali hilo la huyu mama kuteuliwa, na ndicho chanzo walichokifanya, ikiwa ni pamoja na kumfungia Brown kule ndani, na wakapiga simu nyingi sana kwangu mimi mwenyewe binafsi wakitaka msaada wa kwenda kumwokoa huyu askofu asije akamdhuru. Tulikwenda tukafanya hivyo tukamwokoa. Sisi tunasema tutaki kuingilia uhuru wa kanisa lolote lile, waumini wote kwa imani zao, lakini sheria, kanuni na taratibu zifuate ili tuweze kufika kwenye mwafaka mzuri. Ibada ya dini, swala la dini ni imani. Sasa imani ya mtu huwezi kuiendesha kwa kulazimisha, huwezi kuiendesha kwa fujo. Lakini pia nitoe angalizo. Polisi Mbeya sio kwamba tunaingilia migogoro ya makanisa. Maana sasa imefika mahali kwamba Mbeya kila mgogoro wa kanisa polisi wapo.
Ndugu zangu, niwaambie ni dhamana mliotupa sisi kama jeshi la polisi ni usalama wa watu wa Mbeya, amani na utulivu endelee kushamiri. Sasa kinachofika, tunapigiwa simu pale panataka kutokea fujo, inabidi upeleke askari bila kujali ni sehemu gani. Lakini pale wamepigana, wameshamfungia mchungaji ndani, inabidi upeleke askari kwenda kutoa amani. Naombeni mtuangalie hilo, msije mkawa na mawazo mengine kwamba jeshi la polisi labda tuna chuki na makanisa, kwamba labda hatupendi makanisa. Kila chuki inayotokea basi polisi wanatumwa kwenda kanisani. No. Mbeya tuna makanisa mengi, lakini mle ndani ya yale makanisa hawataki kukaa wao kwa wao wakamalize migogoro yao chini kwa chini. Wanataka migogoro iishe mpaka chombo cha dola kiingilie. Mimi naona hiyo sio mtizamo mzuri. Ili mmalize na uweze kuendeleza shughuli za ibada kwenye kanisa lako, migogoro isoviwe kule kule na mabaraza yale ya walei wa kanisa yanayotungwa ndani ya kanisa, ule uongozi wa kanisa, viongozi wale wamalize kwa amani na utulivu, yaishie chini kwa chini ili kujenga imani ya waumini wetu. Lakini katika hatua nyingine, polisi mkoani Mbeya inamshikilia Upendo James Mwakifamba, huyu ana miaka 21, mhudumu wa baa na mkazi wa kule Chunya, kwa tuhuma za mauaji. Ni kwamba mnamo tarehe 30 leo mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 10 alfajiri huko katika kijiji cha Lupa Market kilichopo kata ya Ifubo tarafa ya Kiwanja wilaya ya Chunya na mkoa wa Mbeya, huyu Upendo James Mwakifamba akiwa mhudumu wa baa pamoja na mwenzake Hilda Idi Mwambona waliachiwa chenji ya shilingi 2500. Ile chenji ya shilingi 2500 waliachiwa na mteja. Walivyoachiwa sasa, Upendo akaanza kugombana na Hilda. Hiyo hela ya kwangu, huyu anasema ya kwake, huyu ya kwake. Akachukua chupa akapasua akamchana nayo Hilda. Hilda amevuja damu nyingi, na kuvuja kwa damu nyingi pamoja na kufikishwa kwenye kituo cha afya amefariki dunia. Haya ni mauaji yanayokuja ya kutokukusudia, lakini tayari umeshatenda mauaji, umeshatoa roho ya mtu. Chanzo cha mauaji haya ni shilingi 2500. Ndugu zangu, mnaweza mkaona hii mihemko tunayokwenda nayo haitufikishi kokote na haitusaidii. Shilingi 2500 zinakufanya usotee gerezani zaidi ya miaka mitatu minne. Hela ambayo ungeweza ukapata ndani ya siku mbili tatu, ukakaa na mwenzio mkakubaliana, hii hela mwenye uhalali wake ni yupi kati ya huyu na yule. Na sisi tunasema kama serikali hataweza kuvumilia wale wote wanaofanya kumtoa mwenzake uhai, tutakukamata, tutakufikisha kituo cha polisi, tutakufikisha mahakamani, tutatendewa kwa mujibu wa sheria.